Sema Mungu, ninainua mikono yangu na kuinulia na kukushukuru. Asante kwa wema wako Mungu uliyeniwezesha leo nami kuja kusimama mbele za uso wako na kutukuza wewe na kukuinua na kushukuru kwa matendo yako ulionitendea mimi usiku wote na hata asubuhi ya leo. Na kushukuru kwa ajili ya saa hii, na kushukuru kwa kibali na nguvu kwa jina la Yesu, na kuinua wewe na kukutukuza Mungu kwa huo wema wako kwa jina la Yesu. Baba, asante, asante kwa huo utukufu. Ninakuinua na kukutukuza kwa ajili ya saa hii, kwa vile ulivyotutendea, ulivyotulinda na kutupa nguvu, hata nasi tukapata nafasi ya kuja mbele za uso wako kukuabudu. Utulizie kwa upendo wako na nguvu, ukazishuhudishe mbingu na nchi, nazo zikakubali nasi tutembee humo katikati yake na kuyajia malango ya ibada. Kaa nasi sasa, e Bwana, utuwezeshe, utuwezeshe kwa huo utukufu ulioweka tayari. Kila mmoja awe na furaha mbele zako kwa jina la Yesu. Utawale sasa, e Mungu, njia zetu za saa hizi tumesimama tungali tuko mbele za uso wako, na sasa ujionyeshe kwetu. Mpe nafasi kila mmoja uliyokusudia leo kuyatenda kwa ajili ya maisha yake pia. Utukumbuke kwa rehema zako, nasi tuone furaha kuwapo mbele zako, nao tutakase zaidi, tupate kuwa mbele zako safi kwa huo utukufu ulioweka tayari kwa ajili ya Jumapili ya leo. Tunarudisha utukufu wote kwako Mungu, kwa utukufu wa Mungu ulio ndani ya Kristo Yesu. Amen. Haleluya, wana wa Mungu. Sifikiri kwamba umekuja una hasira. Naamini kabisa umekuja una furaha. Na kama umekuja na furaha, onyesha furaha yako. Ndio. Lakini kama umekuja una hasira, naamini humu ndani hamna kumuonea hasira, maana hayupo, isipokuwa wote wamekuja kwa kufurahi kumwabudu Mungu. Na kama huna hasira, basi onyesha furaha yako kwa Mungu na iweke wazi, kwa sababu Mungu ana makusudio ya mambo mema juu ya maisha yako. Lakini kama una huzuni, sitegemei kama Mungu anaweza kuangalia mtu mwenye huzuni. Bila shaka Mungu anaangalia mtu mwenye furaha. Aliye na furaha ni chanzo cha Mungu kumtendea muujiza zaidi. Na leo ndio siku yetu kuonyesha kwamba kweli tunaweza kufurahi mbele za Mungu. Kama upo hapa, basi tuone hata mkono, punga kwa Bwana. Kama upo hapa, sema punga mkono wako kwa Bwana vyema. Nauliza tena, kama upo hapa, punga mkono wako kwa Bwana. Onyesha furaha yako. Yes. Amen. Unaweza ukakaa. Kwa maana hiyo, sitegemei kama kutakuweko na mtu Amekuja, yuko hapa, hana furaha. Naamini kabisa katika kufurahi kwa kila mmoja ipo sababu ya Mungu kumtazama huyo mtu. Na kama hutajali, anza sasa kuchangamka, kwa sababu najua wazi wakati mwingi unaweza ukaja kutoka nyumbani huna changamko. Mimi najua wazi ukija huna changamko, bila shaka unarudi bila changamko, na ndivyo ilivyo. Lakini ukija na changamko utarudi na furaha iliyochangamka pia. Na siku ya leo nataka tuongelee pia ibada inayohusiana na kufurahi kwa mtu ambaye pia apate kujua furaha chanzo chake ni nini, ama furaha ni kwa nini iwepo. Nataka tujifunze na tujue kwamba pia kufurahi ni ibada na sio jambo tu la kawaida kwamba linaweza kuwa. Lakini tukifurahi tunasababisha milango ya kiibada ipatikane. Kwa leo nataka nizungumzie kwa uchache. Upo tayari kusikia? Upo tayari kusikia? Na pia nitazungumzia kwa nini ukikosa furaha hakuna linaloweza kutendeka. Ni kweli. Na usije ukajisahau kama una furaha halipo linaweza kutendeka, kwa sababu huzuni huziba milango ya muujiza wa Mungu kutokea. Lakini furaha husababisha Mungu kufanya kwa wepesi miujiza yake kwa mtu aliye na furaha. Sasa ni kwa nini nizungumzie kwamba furaha ni ibada? Sehemu moja mahali fulani katika Biblia, katika chuo cha Zaburi, anasema hivi: nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Sasa kwa maneno haya yanaweza kupimwa kwa kigezo kipi ambacho kilimfanya furahie? Je, lipo neno gani lililokaa ndani ya furaha linaloambatana na Mungu? Kwani nyumbani mwa Bwana tunaamini Mungu yuko humo ndani. Sasa ni kile nataka tupate kujifunza, ukuu wa ibada ya furaha upoje, na ni lipi litakaloleta uhakika wa kusema nikifurahi nakuwa nafanya ibada, nikihuzunika nakuwa na haribu ibada. Hapo katikati kuna jambo limejificha ndani ya vitu viwili, kati ya kuhuzunika na kufurahi. Nataka niongelee vitu hivi vichache, alafu yamkini leo mtu atafunguliwa aliyekuja na huzuni, si ndio? Aliyekuja hajiwezi katika kupata furaha, yamkini leo atafunguliwa, naye atakuwa miongoni mwa watu wanaomfurahia Mungu pamoja na watu. Furaha, hii neno furaha kwa Kiswahili cha kawaida kabisa ni ile hali ya kujisikia umekamilika, kwa sababu furaha ni ukamilisho wa mambo yote yanayosababisha muonekano wako wa ndani hauna shida au buguziwi. Na jambo lolote lililokamilika tunasema kuna nguvu ya ushindi, na nguvu hii ya ushindi husababisha kumpa furaha huyo mtu, na ndipo tunaanza kuona furaha yake haielezeki kwa sababu ndani yake kumekamilika. Au kwa lugha nyingine, furaha, ukisikia mtu ana furaha ametukuzwa, yaani utukufu wa Mungu umejifunua kwake.
Kwa Kiswahili chepesi anasema ana kicheko kisichoweza kuelezeka, ama uwezo wa Mungu umemkalia, ama roho ya Mungu, yani Roho Mtakatifu yupo pamoja naye. Haleluya. Sasa mtu huyo, vitu hivi kikamilika ndani, kunakuwa na ibada, kunakuwa na sifa zinazofanyika ndani kwa ndani pasipo mtu mwingine kuzisikia, na zinampa nguvu ya kutamani hata mtu mwingine ajue jinsi alivyofurahi, lakini inakuwa ni ngumu mtu mwingine kutambua, ila anamuona tu uso wake umekunjuka, ni mweupe, ni mwepesi, hauelezeki, muda wote umechangamka. Sasa ibada inakujaje hapo? Ibada inakuja pale liliposemwa neno la Mungu kwamba tazama kila alichokiumba Mungu kilikuwa chema. Manake chema ni kitu kinachofurahisha, kimekamilika, kimebeba nguvu ya utawala ama ushindi. Sasa inampasaje mtu kuwa na furaha? Ni pale atakapokuwa tayari anajitambua na kujijua. Inamaanisha bila kujali vilivyopo katika mizunguko ya maisha yake. Maana vinavyosumbua furaha iondoke ni misingi ile ambayo tunakutana nayo katika safari ya maisha tunaotembea nayo. Miongoni ni ipi? Maumivu tunayoumizwa na ndugu na marafiki na majamaa. Hao tukikutana nao mara nyingine unaweza ukakosa furaha ama ukapata furaha kupitia kwa jamaa ama ndugu. Sasa mimi ninachoongelea, furaha yako lazima uitambue ili ikamilishe ibada ulionayo kwa Mungu wako. Maana hapo napo lipo jambo lililojificha ambalo ni la pekee ambalo mtu mwingine hawezi kuwa nalo. Japo unaweza kumfanya mtu afurahi, lakini sio vile atakavyofurahi mwenyewe kulingana na ule ushindi atakaouona. Ndiyo maana kuna furaha ya kumchekesha mtu akafurahi, lakini bado akawa na huzuni. Lakini ipo furaha ambayo mtu anaipata mwenyewe, ambayo ni ya kudumu, ambayo haiwezi kusababisha tena asikie huzuni. Ndiyo, kwani ukimwangalia usoni jirani yako kwa muda mrefu akagundua umemkazia macho, si atacheka? Lakini kucheka kwake sio kwamba amefurahi, ila kuna kitu kimemfurahisha muda mfupi, lakini bado atakuwa katika hali mbaya ya mawazo ya namna gani ataweza kupata furaha ili aabudu. Naamini bila shaka yanakuingia hata hapo mlipo. Unajua ukitoka nyumbani kuna mtu amekukwaza, ukaja ibadani huwezi kufanya ibada kwa sababu furaha hamna, si ndio? Ukakopa nauli ukakosa, au ukaomba nauli ukakosa, ukatembea kwa miguu, alafu yule aliyekunyima nauli unamkuta yuko ibadani tayari amekaa. Ukimwangalia unakosa furaha, si ndio? Si ndio? Ulimkopa mtu nauli akamwambia sina nauli, hata mwenyewe nawaza nitaendaje kanisani, alafu ghafla unakuta anashuka stendi, anatembea anaenda kanisani. Unamwangalia, si utawaza mengine, eh? Utasema mchoyo huyu mtu mbinafsi. Kwa hiyo hata akisema Bwana Yesu asifiwe, huna furaha naye. Ukikaa, bahati nzuri unapokaa naye akaja kukaa hapo, furaha ya ibada inakuwa hamna. Kwa hiyo mtu akiwa na furaha ndani anaweza kufanya ibada zaidi ya nje na ya ndani, kwa sababu kinachosababisha mtu awe na ibada ni furaha anayokuwa nayo wakati huo.
Hebu mwangalie mwenzio, mwambie hivi maisha unayoishi kuna wakati unajali namna unavyoishi? Anasemaje? Kuna muda anajali? Ndiyo, anaweza kujali, kwa sababu kujali ni kule kuhuzunika, lakini kutokujali ni kule kufurahi. Na ndio maana ukija mbele za Mungu hutakiwi kujali chochote kile ambacho kipo, isipokuwa wewe ujali, kwa sababu umeingia nyumbani mwa Bwana kwa furaha. Hata kama nyumbani ukunywa chai, ulizuiliwa usinywe chai, unatakiwa kutokujali, kujali yale ambayo Mungu alisema usiyanywe asubuhi, kwa sababu hata yeye alikuzuilia, yamkini ilikuwa ni sababu ya Mungu ufunge. Ndiyo, kwa maana kuna watu wengine unakula muda wote, hujajitengea hata siku moja katika siku za kufunga, unasubiri mpaka kanisa itangaze. Na hapo panakuwa pamekosekana ama panakuwa na upungufu wa kitu kinaitwa furaha. Furaha nimesema ni ibada ambayo ni asili kama ilivyo asili tabia ya mtu. Ikipungua, wengine wanaonaga huzuni, wengine wanatamani kufa. Ndiyo, kimkosesha mtu furaha, mwingine anatafuta akajiue mwenyewe, anasema sina amani. Kumbe unatakiwa kutokujali mazingira yote yanayokuwapo, kwa sababu ukitengeneza furaha, yale yaliyokuwa yamekuhuzunisha yanaondoka na yanakufa, yanakuwa hayana nguvu. Lakini kama hapana furaha, utimilifu wako utakosekana. Utaanza kutafuta washauri wa kuja kukusaidia, pengine kukupa amani. Kumbe hamnaga anaweza kumpa mtu amani isipokuwa kwa Mungu na kwa neno la Mungu. Amani ya mtu yaweza kupatikana. Labda kama huna Mungu ndio utatakiwa utafute washauri, lakini kama Mungu yuko ndani yako na uhakika limekuja jambo linataka kuondoa furaha, yani linataka kuondoa ibada, lazima urejee kwenye kitabu, neno lake linasemaje. Mungu hachangamani na walio na huzuni, alafu huwapa furaha wale wanaofurahi. Maana kilicho kinyonge chochote hakitaingia, maana chenye huzuni hakiwezi kupata muujiza wa Mungu. Mgeukie jirani yako, mwambie ni lipi lililokusumbua asubuhi ya leo ulipokuwa unakuja ibadani? Analo. Anasemaje? Ha? Ha? Anakataa. Kuna wengine wamekwaruzana asubuhi, wewe hujui. Walibishana wakashindana. Lakini kwa sababu leo ni Jumapili akasema naenda kanisani. Unaonaje hapo? Sasa nataka leo ujifunze kuto kutembelea mambo yanayoumiza moyo. Ujifunze kuyajua yanayoumiza moyo hayana nafasi kwa mtu aliye na Mungu ndani. Yeye hufurahia mambo yote kwa kujifunza. Kumbuka, mtu akikujeruhi, jifunze katika yale. Lilikuja kwa kumaanisha nini na Mungu alikuwa na mpango gani katika hili? Ukijua ni la kipumbavu, furahi kwa sababu umegundua ni la kipumbavu, alafu endelea kutembea mbele, ukutane na muujiza ule Mungu aliyoweka tayari kwa ajili yako. Lakini kama hutakuwa na Mungu vizuri ndani, hutakaa ujifunze katika yale yanayoumiza pia. Utaona kama sasa ndio mzigo umeingia, unaanza kuhuzunika. Tufanye ibada, unasema siwezi kufanya ibada kwa sababu amani sina. Sasa tayari makaribisha mapepo yaingie hapo, maana panakuwa wazi. Narudia tena, mtazame jirani yako, mwambie una lipi lililokuumiza asubuhi ya leo, lililoshambulia moyo?
Mlibishana na nani njiani? Ulimchukia kwa sababu alikunyima chai asubuhi, nauli ama chochote? Mwambie sasa, geuza moyo, anza kuanza kusekea, kufurahia Mungu. Acha yale ambayo yanaumiza moyo yaende mahali pake. Anza kutafuta furaha. Geuza moyo wako. Mwamini Mungu anaweza kukupa kitu kipya kwa kufurahi kwako, kwa sababu Mungu hukaa katikati ya ibada. Na ibada iliyo ya kweli sio kusifu kwa nyimbo zako kwanza, ni vile moyo ulivyo na furaha mbele za nani? Za Mungu. Na ndipo utaposifu yeye atakuja, kwa sababu moyo umenyoka. Kwani imeandikwaje? Kusifu kumewapasa wanyofu wa nini? Kwa hiyo hawezi kusifu kabla moyo hujanyoka. Na kunyoka manake ni moyo wenye furaha, hauna mawaa. Ninaamini unataka kutengeneza kitu ndani ya moyo wako, si ndio? Naamini unataka kutengeneza kitu ndani ya moyo wako, si ndio? Tazame jirani yako, mwambie umependeza. Mwambie tena. Hebu sema tena. Hebu sema tena. Mwambie tena. Mwangalie usoni, usimwogope. Mwambie umependeza. Sasa si unatengeneza furaha, mwambie umependeza. Mdindile, mbona mwambie misezi, mwambie umependeza. Hewa. Ondoa maumivu, maana kuondoa maumivu lazima umsifie mtu, si ndio jamani? Hata kama alikasirika sema kwa kweli wewe hutaki kulia, wewe ni mtu mzuri sana, ni muhimu na ni mtu ambaye umependeza kwa kweli. Kwa nini ulie? Ndio nasikia mtu anaanza, ha, kumbe na mimi nakubalika kwa watu. Hata kama alikuwa na majonzi yanaisha. Hebu mwambie tena jirani yako, maana kuna watu wamekuja na majonzi wanatakiwa watibiwe saa hii. Neno la Mungu linataka litawale kwa kila mtu, si ndio? Mwambie tena, mwambie naona umependeza, umetokelezea. Kwa sababu kuna mtu mwingine alipovaa nguo asubuhi akasema umevaa nguo gani hilo? Umevaa lapulapu. Kwa amekuja kanisani hali anajisikia yuko na lapulapu. Hebu mwambie umependeza, najisikia fahari kukaa karibu na wewe. Si unajua mtu mwingine amesema usikae karibu na mimi utaniambukiza uchafu wako ulionao. Amekuja ameumia. Hebu mwambie najisikia fahari kukaa karibu na wewe. Mwingine alipokutana na mtu akasema unanuka harufu mbaya. Kwa sababu umekaa naye karibu, mwambie najisikia fahari kukaa karibu na wewe. Naye ajione ni mtu kama wewe ulivyo mtu, si ndio watu? Ipo siri ya ibada katika moyo ulio na furaha. Tunaposema furaha ni silaha inayoangamiza mapepo. Na ukitaka mtoe pepo kwa urahisi, inategemea na furaha ulionayo. Ukiweka hofu pepo hatoki. Lakini ukiwa na furaha, mapepo yanaikimbia furaha, kwa sababu furaha ni miali ya moto ambayo Mungu anaiweka ndani ya mtu aliyefurahi. Pia furaha ikiwepo ndani ya mtu ni ushindi, kwa sababu ndani ya ushindi kuna nguvu ya kiibada. Maandiko yanasema siku ile Daudi alifurahi kwa sababu alijua leo Mungu anaenda kumtukuza, naye atamtukuza Mungu kwa kumpa ushindi mbele ya Goliati. Watu waliposema yeye hakuwa na wasiwasi, akawa anafurahia kwamba leo anaenda kukata kichwa cha Goliati na kuwapa ndege wa angani. Alipoendelea kufurahi ndani, akawa anamtukuza Mungu kwamba Mungu leo atamtia Goliati mikononi mwake. Na ndivyo ikawa. Ni sawa unapofanya biashara, unasema, biashara yangu haiendi. Kila nikifanya, kila ninalolifanya haliendi.
Sijui nifanye kazi gani, unaanza kuhuzunika. Kadri unavyohuzunika ndivyo biashara kile unayoifanya inakuwa inakataa. Lakini kwa kujiamini kwa mtu na kuwa na furaha na kila anachokifanya, kuna mafanikio. Hata kama kilikuwa kichache, kinaweza kuongezeka kikawa kingi. Ndiyo, lile usilolifurahia mara nyingi alizalishi matunda mazuri, lakini lile unalolifurahia mara nyingi linazalisha matunda mazuri. Furaha ni nini basi? Ni ukunjufu wa moyo uliokunjuka wazi na hauna mawaa ndani yake, umebeba shukrani na shukuru kwa Mungu wake kwa namna anavyotenda miujiza isiyoweza kuelezeka. Maana miujiza ni siri ya ndani ya moyo wa mtu. Unaweza kumwambia mtu leo, muulize hivi, ni muujiza gani Mungu amekutendea usiku wa leo? Mtu mwingine anaweza kusema sioni muujiza wowote, ila mimi naweza kukwambia, mimi nimemwona Bwana katikati ya usingizi mzito. Nilipokuwa siwezi chochote, yeye alisimama upande wangu dhidi ya wale ambao wanakuja kushambulia usiku. Ndiye alinipa kibali cha kuamka asubuhi leo. Katikati ya watu walisema leo hataamka. Kwa sababu kumbuka, kila siku unapolala adui yako anasema usiku wa leo nahakikisha hataamka, afie usingizini. Yaani kila unapokuwepo unatembea, adui yako kila siku anaombea ufie usingizini. Kila unapoamka unapotembea anasema, unajua adui haongelei mchana unaotembea, anasubiri giza linapoingia anasema hapo ndo nitamkuta. Maana najua wakati ule utalala, hutakuwa na nguvu ya kushindana naye. Na ndivyo inavyokuwa. Sisi hatuna uwezo wa kushindana na nguvu hizi zinazotembea za giza tunapokuwa tumelala. Yupo anayetutetea tunapokuwa tumelala, anatushindia. Na ndiye amebeba muujiza kutupa amani. Tunalala kwa amani, hatuna hofu. Ukiona unalala una hofu, Mungu hayupo ndani yako. Tunajua kuna watu kifika usiku anaogopa usiku, kwa nini umekuja? Sababu anakutana na mateso. Lakini wale walio na Kristo ndani wana amani na furaha, wanapolala hulala kwa kujiachia. Unajua mtu mwingine anasema mimi mara nyingi nikilala nikifanya hivi nakuja kukabwa. Mimi nalala nipendavyo, naweza kulala hivi mpaka kuna pambazuka, naweza kulala hivi mpaka kuna pambazuka, hakuna kinachonisumbua. Na ndivyo ilivyo juu ya wana wa Mungu, waweza kulala namna wanavyopenda kulala, hata wawezi kuogopa usiku unapokuja, kwa sababu amani ndani yao imetulia ya Kristo aliye hai. Wewe fikiri, usiku sio usiku mdogo. Ukitaka kujua kwamba usiku ni mzito, ukiwa unaumwa mchana ni tofauti na unavyoumwa usiku. Mchana ukiwa unaumwa inakuwa kawaida, unaweza ukatembea hata kutembea. Usiku ukifika, ugonjwa unabadilikaga, unakuwa mzito. Na mara nyingi wanaokufa asilimia kubwa wanakufaga usiku, maana pale ndipo panakuwa yani na shetani linalofanya kazi kwa spidi. Ukikuta mtu amekata roho mchana ni wachache katika maelfu, 1%. Kwa hizo elfu 990 na ni za watu wanakata roho usiku. Hofu ya usiku ni nzito. Hata malaria usiku inaongezekaga mara mbili, unatetemeka na kutetemeka. Lakini kukisha kucha unashangaa, sio kama unakuwa kama sio ulikuwa unatetemeka usiku. Ikifika jioni tena malaria. Kumbuka kipindi hicho kulikuwa na malaria zilikuwa zinaitwa homa ya kipindi. Ikifika jioni inakusumbua kweli, mchana hamna shida, mpaka jua linapotegemea linaanza kuzama, giza linakuja, ndio unaanza kutetemeka. Unatetemeka baridi, moto uko wapi? Unakimbilia kuota moto. Usiku ukifika ndo kabisa unaanza kuguna na kuguna. Nini homa? Nini homa? Nipelekeni hospitali nitakufa. Sio saa nyingi.
Watu wanauliza Panadol ziko wapi? Panadol ziko wapi? Wanaweka Panadol wapi? Homa inazidi tu. Kukikucha ha? Anaulizia chai iko wapi? Muujiza wa Mungu ni mkuu sana wakati wote tunapolala usingizi. Huo hutulinda, tunakuwa hatuna mashaka, tuko salama katika mkono wake. Kama mtoto anavolala katika mikono ya mama yake anahisi yuko salama. Na ndio maana huwezi kumlaza tu hivi hivi, mpaka alalie kwenye mikono. Anajua kwenye mikono kuna usalama na amejihakikishia. Haleluya. Ushindi wako hautegemeani na huzuni. Huzuni tena zikuja nazo, eti nimekuja na huzuni zangu naenda kuomba. Hapo hamna majibu ya maombi. Ili ukija umefurahi, ni mlango wa ibada na maombi utakayoyaomba yana nguvu. Maombi yenye huzuni ni sawa na mtu anayeomba mwenye hofu. Mwenye hofu maombi yake mara nyingi yanakuwa yamekufa. Kuna jambo najifunza, maana nataka leo ukawe mtu mwingine mpya. Tulikuwa najifunza somo la kuhusu tabia ili tuweze kukabiliana na maisha yetu yawe mengine. Na tulijifunza mengi. Tukawa na siku 3 za maombi, kujiweka wakfu. Lakini bado tunahitaji kujua namna gani tunaweza kuzipata sifa za Mungu zinazoweza kuponya njia zetu na kutuongezea mambo makubwa ambayo hatukuwa nayo. Ni furaha. Kujifunze kuwa na furaha wakati wote ambao unaendelea kutembea juu ya uso wa nchi. Mwingine anasema nitatembeaje nazo wakati wana huzuni wengi? Na furaha ni nyingi, kama walivyo wanao huzuni wengi, na furaha pia ni nyingi, ukiwa wewe mwenyewe unaijua namna ya kuitumia. Kwa sababu furaha si ndani ya moyo, na yanayouzi si yako ndani ya moyo. Sasa ufanyeje ili uwe ni mtu mwenye ushindi? Ni kufurahi hata wakati mwingine ule ambao mwingine anasema ukupaswa kufurahi. Naambia nimeandikiwa kufurahi, nimeandikiwa kufurahi wakati wote, ili ile amani ya ndani ya moyo wangu ilete baraka. Wakati mwingine kama hatutaonyesha kutokujali, tutaziona baraka za Mungu za kila siku, kwa sababu tunapokuwa hatuna hofu ya jambo lolote linalokuja kwa kuonyesha kutokujali, basi kuna amani inayokuja iletayo baraka. Kwa sababu usumbufu wa dunia upo siku zote, na kila siku unatembea na unamfuatilia mtu mmoja mmoja binafsi. Na hili ni kusudio la shambulio tangu ulimwengu ulipoumbwa, kwa ajili ya kumkosesha mtaua asiwe na uwezo wa kutulia na Mungu wake. Na ndiyo maana sasa ukikosa amani usitarajie kushinda, vinginevyo uitafute. Na ndipo ikaandikwa, tafuteni kuwa na amani na watu wote, ili Mungu apate kuwajaza. Nasi hatuma miongoni mwa watu ambao hawana furaha, ni miongoni mwa watu walio na furaha. Tukiwa miongoni mwa watu ambao hawana furaha, basi kuabudu kwetu ni bure. Ujue kama unakuja kumwabudu Mungu huna furaha, ibada yako ni bure. Mwingine atasema hapana, nakwambia ndivyo ilivyo, utachelewa kwa kila jambo. Ili ufanye ibada, amani sana iwemo ndani ya moyo, yani ile furaha.
Unaonaje? Unaye anayekuuzi? Kuna wengine wana watu wanaowauzi. Mwangalie jirani yako, mwambie unaye anayekuuzi ambaye huna amani naye, huna furaha naye, hata kama hayupo hapa, yupo nyumbani, yuko wapi, unaye? Ha? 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 Mtu mwingine anajitahidi anasema sina, wakati anaye. Pengine hata humu ndani kanisani unaye anayekuuzi. Tazama jirani yako, mwambie humu kanisani ni nani? Kuna watu wana watu wao wanawauzi wako humu ndani. Alafu tunatafuta amani. Hivi amani ikoje? Si ni amani kwa watu wote. Tafuta kuwa na amani na watu. Tafuteni kwa bidii. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Alafu Mungu atafanyaje? Atakujaza na wewe. Umewaandika wangapi kwenye moyo wako? Maana ungeandika kwenye diary unaogopa watu watakuona. Kwenye moyo umewaandika wangapi ambao wanakuumiza moyo, wanaokuudhi, huna amani nao, huna furaha nao? Mwangalie jirani tu na kuruhusu mwangalie, mwambie mimi ni adui yako. Najua atakataa, atasema mimi wala sio adui. Lakini kiukweli moyo wako umeandika uadui tu mwingi, mwingi sana. Mwingi sana. Huyu huyu. Halafu kwa nini tunahubiriwa hili jambo? Kuna mahali Mungu anataka mufike, muondoke katika hayo. Kutengeneza adui na mtu haifai. Kwa sababu Mungu anakaa na kila mtu. Sasa ukiwa adui na mtu, maana yake umeshakuwa adui na Mungu tayari. Na amani haiwezi kupatikana kwa sababu umemfanya Mungu ni adui. Kwa sababu Mungu anakaa ndani kwa siri kwa mtu bila wewe kujua. Na kama vile ambavyo yeye mwenyewe hawezi kujua kama una Mungu ndani. Hivi kuna mtu amemwona Mungu wa mtu ndani yake? Si kila mtu ana Mungu wake ndani, eh? Eh? Mbona mnitikii? Unaweza ukaona Mungu aliye ndani ya mtu mwenzio, ila mwenyewe anajua, si ndio eh? Ndivyo ilivyo hata kwako wewe, naye hawezi kujua. Anayejua ni Mungu. Sasa unapomchukia mtu, Mungu anakujua wewe umemchukia Mungu aliye ndani ya huyo mtu. Kwa sababu mtu ni kibebeo cha nguvu za Mungu. Anasema hivi, kwani hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la nani? Hivi amesema miili ya nani? Ya mtu mmoja au watu wote? Eh? Kwa hiyo mpaka wale wapagani, wale tunasema pagani ni miili ya roho ya nani? Roho Mtakatifu. Sijui kama naongea hapo, naongea na watu wote, naongea na watu wote. Naongea na watu wote. Hebu jifunze kumfurahia hata mwenzio. Ukikuta na huzuni, mpendezeshe moyo naye alizike, awe kama wewe. Japo kibinadamu wakati mwingine mwanadamu anakuwa hana uwezo wa kufikiria kwamba nifanyeje na mimi walau nipate thawabu kwa siku ya leo. Mimi nasema ukitaka uone miujiza kila siku, tafuta kumfanya mtu mwingine awe na amani. Tafuta kumwona mwingine awe na furaha. Tembea tembea, mwangalie, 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 mwangalie. Unapokuwa mwangalie huyo amehuzunika, mfariji. Maandiko anasema katika Mathayo ile 5, anasema hivi, heri wanaofariji watu walioumia, wataitwa wana wa nani? Wa Mungu. Natamani sana huduma hiyo kila mtu awe nayo. Huduma ya upendo ndio inayoleta amani. Huduma ya upendo ndio inaleta furaha. Maana katikati ya hivyo tunasema tunapata ibada ya Mungu kwa sababu tuna furaha ndani. Tukifurahi na pamoja na watu wanaofurahi, si ndio? Anasema mlie pamoja na watu wanaofanya ni wanalia pia.
Hamaanishi sasa kulia kwa mtu anayelia ni kwamba sasa na wewe umeingia kwenye maumivu. Unapolia unasababisha na yeye asikie kufarijika kwamba kumbe nina mtu anayenitia moyo. Unalia unasema nyamaza wewe, naye analia, unambembeleza uko analia na wewe unalia, unatoa machozi. Kwani imeandikwaje? Yonathani na Daudi walianza kulia wote pamoja, huko anasema maandiko yanasema walipendana kiasi cha kusema kama upendo wa Mungu. Walililiana kwa sababu walikuwa wanatengana. Daudi alikuwa kuna mahali anaelekea kwa sababu aliona roho ya Sauli inamuinda kila siku. Haikuwa na furaha naye. Sasa Yonathani alikuwa na furaha na Daudi, akawa anamlilia Daudi. Daudi naye hakujizuia, wakalia wote wawili, wakakumbatiana, machozi hata yakamdondokea huyu na huyu. Haleluya. Tunaona roho ya Mungu ikakaa ndani ya Daudi, na kwa Yonathani akakumbukwa, kwa sababu naye ni miongoni mwa watu alikuwa na upendo kama wa Mungu. Hebu fikiria, unapomfanya mtu adui yako aliyeko ndani ama huko mtaani ama kuna kufanya kazi au biashara. Mimi katika hali ya kawaida nataka kujiuliza, hivi mtu akiwa adui yako halafu mko ofisi moja, kinakuwaje hapo? Halafu yule ambaye unaona ni adui yako ana furaha saa zote, yeye anafurahi tu, hana analolisumbukia, ila wewe unayemwona adui unasumbuka naye sana, unasikia vurugu ndani ya moyo, unasikia vurugu ndani ya moyo. Unajua kinachotokeaga ni nini? Anaongezewa cheo yule anayekusumbua, anapanda daraja, anaanza kuwa mtu mkuu, unaanza kusikia kusumbuka, kwa nini apewe huyu mtu muovu? Kumbe uovu na wewe sio yule, ila ndani ya moyo wako wewe mtazama kama muovu. Na ndio maana unasema watu wema hawadumu, watu ovu wanakaa. Wewe umemwona mwovu, lakini Mungu anamwona ni mtu mwema. Angekuwa mwovu itakia afya haraka. Kwani anasemaje? Uovu humuua mtu, bali wema wa Mungu humfanya mtu aishi. Sasa katikati ya mazungumzo na matazamo tunayotazamaga, tunayangalia katika hali unataka yule mtu akufurahishe kwanza wewe, kabla ya wewe kutamani umfurahishe, mfurahishe kwanza yeye, alafu na upate furaha. Uwezo kusema nitamfurahisha Mungu kwanza, hali hujamfurahisha mtu. Na uwezo kusema Mungu anifurahishe kwanza nami nitamfurahisha. Hiyo haiwezekani. Lazima hakikishe umemfurahisha Mungu, amefurahi naye atakufurahisha wewe. Kuna mtu mwingine anapenda afurahishwe yeye tu, yeye tu. Ikitokea hajafurahishwa lazima kasirike. Anaanza kusema mimi naona kama sipendwi, sikubaliki, nachukiwa, nimeondolewa usamani wangu, wameondoa utu wangu, wameniharibia njia. Hasa unawaza maneno yanatoka ya ndani ya mtu aliye na furaha au mtu aliyekosa furaha? Tunaanza kuona ni mtu aliyekosa furaha. Na furaha ikikosekana, ulikuwa mfanya biashara lazima iharibike, inakufa yenyewe tu, kwa sababu huna Mungu tayari. Mungu ukana wenye furaha, maana pale palipo na furaha ipo ibada ya kweli ya Mungu. Mimi nakumbuka zamani, sijaokoka, lakini nilikuwa nikienda mtoni. Sasa kule kwenye mto wetu ule mkubwa huko kule Mbeya unaitwa Kiwira. Maji yakichafuka, mvua zimenyesha, naenda kuvua samaki wale wanaopatikana mvua, maji yakichafuka. Naimba nyimbo kwa furaha, hata nyimbo za kipagani tu, furaha tu. Naweka tu kuku kuku, natoa nje, naweka tu kuku. Mwingine kule yeye avui, zinamaliza tu ile nini wanaita chambo. Kila kiinua nakuta chambo limeondoka. Mimi kila nikiweka natoka na samaki, kila nikitoka naendelea kuimba na kupiga muruzi, naimba nyimbo kwa sauti kubwa mpaka kule anasikia.
Mpaka yule anasema unanikimbizia samaki wangu, ndio maana mimi sivui. Mimi sijali anaongea, mimi naendelea kupiga mruzo huku naimba. Na natoa makubwa makubwa. Kimfuko changu kiko hapa kimejaa mpaka nashindilia hivi kwamba bado naendelea kuvua samaki. Mwisho wa saa naondoka. Haya, twende tuinukake, twende nyumbani, muda umeondoka. Ana tusamaki tutano, mimi nimejaa mfuko hapa. Inabidi ni tukae sehemu tuhesabu. Na tulikuwa tuna tabia hizo wavuvi, lazima uhesabu. Mwenzo amepata ngapi? Nani alikuwa mshindi leo kwenye maji? Kwa mnazimwaga hapo. Na unajua kabisa wewe ndio mshindi. Umevua zimejaa mpaka zingine umeweka huko kwenye vikaputula. Unamwaga, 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 unamwaga. Alafu na yeye mwaga. Anahesabu yeye ana 30, wewe unahesabu na 150. Sasa kwa sababu ya upendo unamuongezea 20 walau na yeye aondoke na kifurushi kidogo. We 130 unaenda nazo nyumbani. Mnaondoka wote mmefurahi, na yeye anaanza kuwa na furaha kwa sababu umemuongezea. Kwa hiyo anakuwa na furaha, unakuwa rafiki. Tulikuwa tunafanya hivyo wavuvi. Mimi ni mvuvi, nilikuwa navua samaki na ndoano. Kwa hiyo tukienda kwenye mashambulizi, najua kinachosababisha kupata samaki. Kwa sababu samaki na wenyewe ukihuzunika uvui nguu. Petro anasema tumetupa nyavu usiku kucha, tumejitabisha. Kwa hapa nilipo nina huzuni. Bwana akasema wewe katupe nyavu zako kwenye kilindi. Akawaza akasema kwa neno lako nitatupa nyavu. Akaenda akatupa nyavu cha, kwa sababu alikuwa na furaha kwa neno la Bwana. Samaki wakawa wengi, hata nyavu zikataka kukatika, kwa sababu katikati ya furaha Bwana yupo katikati yao. Walio na furaha wana muujiza, walio na furaha wana maajabu ya Mungu ndani yao. Ukitaka nyumba yako iendelee kuwa na njaa, uwe mtu wa kununa saa zote na kukasirika, utapungukiwa kila siku. Baraka hazitakaa. Au kula chakula usiwe na furaha. Unakula unaguna guna. Ushibi ngo. Si una furaha. Lakini aliye na furaha akila kidogo anasikia kushiba. Mungu akujaze furaha. Bwana akujaze furaha. Ukumbukwe uwe na furaha ya kutosha. Acha kuwa na hasira na mtu na wivu. Acha kuwa na wivu wa Kaini. Tunahitaji safari tuanze kuona udhihirisho. Tujue njia za Mungu zipo katika mipango ipi, na Mungu ametuwekea njia gani, na ametuleta katika njia zipi, ametuleta kwa ajili ya jambo gani, tujue. Ilikuwa ni furaha ya Mungu kutuleta duniani ili afurahie. Sasa kama alituleta kwa ajili ya furaha, nasi lazima tutambue furaha yake, tufurahi pamoja naye. Mimi wakati mwingine huwa sikumbuki kama kuna mashetani, kwa sababu najua mashetani hata kama yapo hayanihusu mimi, yatakutana na yeye kama yanataka kunishambulia. Ila kama nitakumbuka kuna mashetani, manake nitakuwa na hofu. Kila nitakapopita nitahisi hapa kuna shetani itanishambulia na lazima likushambulie. Si nina hofu nalo. Lakini kama sina hofu, nahisi Bwana yuko upande wangu muda wote. Si ndio? Mfano asubuhi naamka, nahisi mkono huu na malaria huu. Unavyohisi malaria inaanza kuzaa kweli. Leo ngoja nisiende kanisani, naona kama mwili wote viungo vigumu. Umesahau hata katikati ya kitu kinachoonekana kina dalili yoyote, Bwana anaweza kuja kusaidia, kwa sababu anawezekana ulishambuliwa kwa sababu ulijisahau. Chomoa mshale, nenda kanisani. Na alafu mwambie namfurahia Bwana aliyeniponya na uadui uliokuwa unataka kuja kwenye mwili wangu. Mimi nataka ubarikiwe. Lakini ubarikiwe kwanza lazima uwe na furaha. Kabla ya yote, simama tuone. Tufanye jambo moja hapa.
Na hili jambo litakuwa la muhimu kwenye maisha yako. Tupeane mikono ya amani. Kila mmoja tembea, mfuate mtu, mwambie amani iwe juu yako. Nasikia furaha. Tembea, mfuate mtu, usikae hapo ulipo. Maana kuna mwingine yuko nyuma kule hana amani na wewe. Tembea, mfuate. Tembea, fuate mpaka wa nyuma kule mkutane naye. Usiishie kwenye mazingira ambayo umekaa hapo hapo. Mfuate mtu. Tengeneza amani leo na mtu. Mwambie najisikia furaha kuwa na amani na wewe. Amani ya Bwana na iwe juu yako na wewe. Takie mtu amani. Amani na furaha. Tembea, mwambie, usiwe mvivu. Mponye moyo. Mfuate, mtakie amani. Hiyo ni ibada, mfuate. Usitarajie ibada. Ibada ni hizi kwanza za kutengeneza mambo ambayo yanakupasa. Muonyeshe kwamba unampenda, hujali alivyozaliwa. Mwambie na uona uzuri ulio ndani ya moyo wako. Wewe ni mtu muhimu na uliye mtu mwema kwangu. Una thawabu. Nasikia kubarikiwa sasa ninapokutana na wewe. Mtakie amani. Anasema watakieni watu amani. Ndiyo. Hiyo ni ibada, usiidharau. Mtakie amani. Unamwonaje unavyoendelea kumtakia amani? Ana badiliko? Unapokutana na mtu kwanza ni muujiza. Mtakie amani. Miujiza yetu mingine ipo katika kukutana na watu na kuwatakia amani. Na hii ni miujiza ambayo huwezi ukaielezea. Ukubwa wake ni vile tunavyofurahiana. Yes. Mtakie amani. Unamwona na furaha. Haya, unaweza karudi kwenye kiti chako sasa. Unayemsalimia ana furaha na wewe. Ana amani na wewe. Kuna wengine unawaponya moyo hapo. Kama alikuja na mapepo, si ndio yanaondokea hapo? Maana pepo alikai mahali palipo na amani na furaha, hutoweka mara moja na kukimbia. Simona mtu alikuwa na pressure, pressure zinaondoka hapo. Sababu si ndio hivyo, umemsalimia. Haleluya. Takia amani, rudi ukae. Haleluya. Kaa kwenye kiti chako. Anasema takeni kuwa na amani na watu wote. Ibada, asikudanganye mtu asiseme ni maandiko tunayosoma kwanza.
Ni mwanzo tunaokuwa nao katika kufurahiana. Ndipo andiko likisomwa linakuja kutimiliza, kwa sababu tulikuwa tayari. Hatukuwa na kitu ambacho kinatusumbua wakati huo, tulikuwa tuko tayari. Lakini ibada kama inafanyika utayari hamna, hamna tunalolifanya. Tutakuwa tunaonyana kila siku. Na mimi sipendi kuonyana, napenda tuwe wote tumesimama mbele za Bwana tuna furaha. Umemalizana na mtu Sasa huna anayekuuzi, huna unayemchukia, huna anayekukasirisha, si ndio? Maana nasikia wakati mwingine mnakasirikianaga wenyewe kwa wenyewe. Nasikia unasema umenizidi upako na kukasirikia, umenizidi maombi na kukasirikia. Hivi mtu akikuzidi maombi na wewe si unachomzidi? Akikuzidi maombi basi wewe unamzidi katika kutenda miujiza. Akikuzidi katika kutenda miujiza utamzidi katika kutabiri. Akikuzidi katika kutabiri utamzidi katika kumsifu Mungu. Akikuzidi katika kumsifu Mungu utamzidi katika kumwazimisha Mungu. Sasa kwa nini tukasirikiane kila mtu anacho cha kumzidi mwenzie? Au mlitaka kila alichonacho mtu unataka vyote uwe navyo mwenyewe? Sio rahisi. Mungu ameweka tuzidiane ili vyote vitegemeane kwa ajili kuifanya kazi ya Mungu. Na ndio maana hakuna mtu aliye nacho vitu vyote, isipokuwa kila mtu anacho kimoja kwa ajili ya mwingine kufaidiana. Haleluya. Kwa lisiweko jambo la kututabisha, kutufanya tukashindwa kusimama mbele za Mungu kutoa ibada. Mimi nasema ibada ya kwetu yoyote tunaoifanya, kwa sababu tumeamua, cha kwanza lazima tutengeneze ukweli wa furaha inayotakiwa kuwemo ndani yetu. Cha kwanza, ikiweko kitu kinataka kuondoa furaha, kitambue halafu kiondoe. Maana ujue kina makusudi ya kukuharibia ibada. Kila linalokuja kuondoa furaha ni makusudi yake kukuvunja nguvu, usiwe na uwezo ya kuwa na nafasi au fursa ya kuwa na Mungu karibu. Labda nitoe maneno haya. Ukiwa nyumbani, kule nyumbani, na una uhakika na Mungu ndani, mtu mmoja akaja kukuchafua moyo. Unajua moyo ukichafuka huwezi kuomba maombi. Utaanzia wapi? Huna amani, huna furaha. Lakini furaha ikiwepo, kuna mtiririko wa maombi ambayo mtu anaweza kuomba. Hata nyumba ya tatu akasema huko ndani wako wangapi, kumbe yuko mtu huyu mmoja. Mimi nafikiri ni jambo jema kuwa na furaha.